Bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Ommy Kids TV. Leo tupo katika kufanya jambo la kijamii zaidi. Katika pitapita zangu maeneo ya Chalinze, maeneo ya Kaloleni, tumekutana na bibi ambaye tunaweza kusema ni bibi wa maajabu sana. Umri wake umeenda sana, lakini mambo yake yako vizuri, anaweza akazungumza na kujibu baadhi ya maswali. Njoo jionee wewe mwenyewe ujue kwa nini nasema kwamba ni bibi wa maajabu sana. Lakini pia pembeni yake yupo na mjukuu wake. Unayemwona hapa sio mwanae, ni mjukuu wake. Na huyu hapa tuseme si ni kilembwe.
Kilembo chake.
Kilembwe chake safi kabisa. Nianze na kaka. Kaka, habari?
Hii salama sana.
Bwana, unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi kwa majina naitwa Lameck Clement.
Okay. Lamenti Clement. Na kijana wako anaitwaje?
Huyu kwa jina anaitwa Tekla Lameck.
Oh, Tekla, mambo?
Poa.
Ujambo mwanangu?
Sijambo.
Haya, asante. Niamkie.
Shikamoo.
Marhaba. Mr. Rameki, naona uko na bibi hapa.
Ndio.
Okay, bwana, leo natamani kufanya mahojiano kadhaa kuhusiana na bibi niweze kumfahamu vizuri.
Sawa sawa.
Bibi, habari za leo?
Safi.
Bibi, wewe unaitwa nani? Wanakuita kama majina gani?
Majina taja we.
Akutajie mjukuu. Haya.
Bibi yangu kwa jina anaitwa Priska Amri Ali Mkanile au Priska Mlanyagatwa kwa maarufu hapa kwa hapa Chalinze Mkwajuni.
Okay, Priska Mlanyagatwa. Mlanyagatwa huu ni ukoo?
Jina la kwa baba hilo, baba badala kuzaa majina Chikwawe ndio Mlanyagatwa.
Okay. Bibi Mlanyagatwa, tunatamani kufahamu, unaweza ukafahamu umri wa miaka yako?
Mimi nilikuwa nafahamu, lakini kwa leo kwa kuulizwa kama nasoma siwezi nikukutambulia.
Eti kaka anaweza akawa na umri wa miaka mingapi?
Kwa sisi wajukuu tulivyokuta, tumemkuta mzee hivi hivi. Kama mimi hapa umri wangu 92 ndio nikapatikana mimi. Kwa hiyo mimi mamangu amepatikana kama 53.
Okay.
Mwaka 53
Ambaye mama ndo kazaliwa na.
na huyu bibi.
Okay.
Kwa hiyo sasa kuna watoto wake walioanza hapo kabla, na huyu bibi amebahatika kupata watoto wengi tu. Watoto walikuwa 11, lakini bahati mbaya wote wametangulia mbele za haki, amebakia na mwanae mmoja tu wa kike ndio anaishi naye hapa.
Okay.
Kwa hiyo yeye mwenyewe kukumbuka kabisa kwamba umri wake kabisa.
Umri kizati inakuwa ni ngumu. Kwa makadirio unaweza kumkadiria na miaka mingapi?
Kwa makadirio labda tuseme miaka 95 100. 100 yani, lakini hapo inaweza ikavuka sasa kuanzia 110 huko inaweza ikaendelea.
95 hadi 100. 110 za kafika. Okay. Bibi, kipindi hicho cha zamani kulikuwaga, ulifanikiwaga kwenda shule?
Wote mimi wamesoma shule,
Wewe mwenyewe ulienda shule?
mimi mwenyewe si bado na akili ya kukaa na hao,
Kwa hiyo wewe shule hukwenda.
nimewachia sasa.
Umewachia vijana waende shule. Wakati wa ujana wako bibi, ulikuwa unajishughulisha hasa na shughuli gani?
Shughuli za kimila humu humu.
Shughuli za kimila unamaanisha uganga ama
Uganga sikufanya, lakini mambo ya uchumi.
uganga ukufanya? Mambo ya kiuchumi. Ni biashara gani ambayo uliweza kuifanya?
Mbuzi wamefuga mume wangu na mie pipi.
Ulikuwa unafuga mbuzi. Wakati huo ilikuwa ni wapi huko?
Chalinze hii
Chalinze hapa hapa. Okay. Kwa hiyo hapa mjini maana ulikulia hapa hapa eneo hili hili.
ili eneo kubwa, lakini
Wameligawagawa yani hao tuseme kama ndio waanzishi wazee wa mwanzo.
askari sakali, askari sakali
Okay.
Hao ndio wazee wa mwanzo ambao walianza hapa miaka hiyo kabla iko kituo cha wamisionari wanaingia ingia.
Ndio.
Yeye ndio zama hizo wamisionari wanaingia, wanaanza kupokelewa wamisionari. Hao ndio walikuwa mabinti wale wa awali enzi wamisionari wanaingia kwanza kuwapokea na kujenga hayo makanisa.
vijana ndio
Hao wana watoto wake wote waliobahatika hapo, kuna wengine walikuwa watumishi serikalini, kuna mwingine alikuwa bwana mifugo, kuna mwingine alikuwa mwalimu, kuna mwingine alikuwa dokta, kuna mwingine ni mwalimu tena pia.
Ndio.
Yaani wote walikuwa wametawanyika katika sekta mbalimbali. Alikuwa amejitahidi amesomesha.
wa hao
Okay, kwa hiyo bibi unaweza ukatambua kama mpaka sasa hivi una wajukuu wangapi? Wajukuu unaweza kuwa na wangapi?
Ndio wao wanasema watajijua, lakini hajijui mmoja mmoja. Wengine wako makazini, wengine wako huku, kujijua vigumu.
Okay, sawa sawa bwana, mnaweza mkajifahamiana wajukuu mko wangapi kweli?
Wajukuu wa ubibi, yani ukichukua katika uzao watoto wake wote, watoto wao 11, kuna aliyebahatika kuzaa watoto watano, kuna aliyebahatika kuzaa watoto watatu, kuna aliyebahatika kuzaa watoto 10. Ukijumlisha jumlisha wajukuu wote wote katika watoto 11 tunaweza kufika wajukuu 77.
Hatari sana. Bwana, ndugu mtazamaji, kama unavyosikia Mr. Lameck hapa akiwa anatusanua namna wajukuu walivyo wengi. Kwa hiyo familia ni kubwa kweli kweli. Vipi ushirikiano bibi, lakini wajukuu wanakusaidia
Ndio hao naendea juu tu,
wewe unaendea juu juu, wanakupa msaada wa kutosha?
misaada yote.
Okay, sawa sawa. Bibi okay, sawa sawa. Sasa bibi, wewe katika afya yako kuna kiungo chochote ambacho kina changamoto aina yoyote?
Sasa hapa nimefika mzee kabisa, nimekaa tu, nimetulia.
Unaweza kutembea mwenyewe?
Natembea karibu karibu, natembea
Ila maeneo ya mbali huwezi kutembea.
mbele, mbali sitembei, manake wamenianza wakubwa zao, wa baba zao, wa mama zao walikuwa na nafasi. Ukitembea mbali na chombo.
Okay. Kwa hiyo bibi Mlanyagatwa, natamani kufahamu wewe wakati wa ujana wako hasa ulikuwa unapenda chakula gani?
Chakula cha ukulima, mimi mpunga napanda, mahindi, mtama,
Ambacho unapenda hasa kula ni nini?
mimi nakula
Au vyote unakula?
yote, nakula.
Hakuna ambacho unachokipenda zaidi?
Lazima upende muda wa kula, lakini hakuna niseme nichague, katafuteni huko mbale, haiwezekani. Waende wakatafute hapa, chakula ipo, haiwezekani. Vyakula vipo na ndio walete chakala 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 chakala, basi
Kinachopatikana wewe unakula, maisha yanaendelea.
maisha yanaendelea mpaka sasa hivi. Na mpaka sasa hivi wote hiyo kombania na mwanamke anayesema huko huyo mwanawe, wajukuu hao.
Sawa sawa. Kwa hiyo bibi, hapa umejenga mwenyewe ama ni watoto wako au ni wajukuu wamekujengea?
Hapo mimi mwenyewe watoto ni wakubwa, huyu ni mkubwa mkubwa, anajua mamake, anajua mjombake walivyozaliwa na mamake, mama mmoja baba mmoja. Yanaweza kukusimulia kwa Kiswahili, maana Kiswahili nalumbuka nacho.
Wewe lugha gani hasa unaijua vizuri?
Mimi lugha kwa baba ilikuwa Ndengereko, lugha kwa mama hapa Nkwele Nkwelele kabisa, Chalinze.
Kwa hiyo Kindengereko na Kikwere kipi unakijua vizuri zaidi?
Vyote yote najua, lakini vina maana vyote, la vina raha vyote na vina imani
Kwa kabila, kwa dini bibi, wewe ni dini gani?
kwa matunzo. Dini
We
ya wazee zangu, dini
ni Mkristu ama Muislamu Lanyagato?
Mkristo.
Ushawahi kuenda kanisani?
Ndio wenyewe. Uislamu alikuwa walivyozaliwa na mama mmoja baba mmoja, Muislamu. Kaza nyumba yangu ndio kuwa namtunza shehe, yeye alikuwa shehe.
Aha.
Na maana nikueleze vyote, wengine wameingia, wengine hawakuingia.
Safi sana. Bibi, wakati nyie kwenye maisha yako mkipataga changamoto sana, kwa mfano mvua hazijanyesha muda mrefu katika mji wenu, mvua haijanyesha muda mrefu, nyie mnafanyaga vipi?
Wanatoka huku Morogoro ya wapi ile, Morogoro ya wapi ya Ruguru ile, Morogoro ya umu. Sasa niachie.
Ehe, kwa hiyo mvua wakitoka Morogoro wanafanyaje?
Wanamfuata hapa wakubwa wakubwa, wanachaguliwa, wanamfuata mvua,
Kwa hiyo mvua wanamfuata wapi sasa?
wanamfuata huko huko kwenye wakubwa, wanaingiwa mvua.
Yaani gari inatembea
Kuna
Sasa sie kama inakuja
utapakia.
Gari inasogea, nitakupigia hapo.
Kwa hiyo mvua kumbe watu wanamfuata huko huko.
Magoma. Ilikuwaga zamani anafuatwa kabisa. Mungu kwa kweli kweli.
Oh. Kwa hiyo maana wanakuwa
Nimewaona hapo mlipo kama wawili wote kama wamebaki wameniachia nione leo kumbukumbu.
Ah. Okay.
Hivyo hivyo, mweusi mweupe, hivyo hivyo chino.
Sawa. Okay, sawa sawa. Bwana, bado tuko na bibi tunapiga stori za kutosha hapa, lakini natamani kupata maswali kadhaa kutoka kwa mjukuu wake ambaye ni Brother Ramek hapa ambaye niko naye. Mr. Ramek, bibi hasa msaada mkubwa anautoa wapi?
Bibi hasa msaada mkubwa jinsi anakoupata kutokana na wazee wake, wa vijana watoto wake wengi ambao walikuwa tegemezi, ambao walikuwa wanamsaidia walikuwa makazini huko, washatangulia mbele za haki. Kwa hiyo tuliobaki sisi hapa nyumbani ndio tunakaa tunamwangalia na kutegemea misaada ya ndugu ambao wapo huko, kama kuna kakaangu yupo anaitwa Mwalimu Wile, anaitwa Mwalimu Idofonsi yuko hapo Dar es Salaam, na kaka zangu wengine wanajishughulisha sehemu tofauti tofauti, wengine wako missionary huko masista, ndio huwa wanakuwa
Wache hapa, asiwapandishie.
wanatumatuma riziki ndogo ndogo, hela ya sukari na sabuni. Basi sisi naendelea tuliobaki hapa nyumbani kumtunza huyu bibi yetu.
Okay, sawa sawa. Kwa mfano leo tumepata nafasi kwa sababu hili ni jimbo la Mheshimiwa mbunge Ridhiwani Kikwete. Leo tumepata nafasi, mheshimiwa akaona interview yetu. Je, ni kitu gani ambacho natamani bibi apewe kama msaada kulingana na hapa sasa hivi alivyo?
Mimi kabisa
Huyu mdogo sana.
siwezi kupanga bibi yangu apewe nini, kutokana na kama alivyosema yeye, chochote anachopata anaweza akapokea, kutokana na maisha jinsi yanavyokwenda na changamoto zake. Ni mzoefu na changamoto kaanza nazo mbali, kwa hiyo kupata na kukosa na kujua. Kwa kama inatokea mtu anaweza akatokea akasema kwamba bibi huyu anahitaji, kwa sababu yeye chakula kilichobaki hasa kabisa ni maziwa, ndicho chakula chake kikubwa na sukari. Yaani vyakula vingine hivi kama ugali sijui nini haviwezi, vinamsumbua kwa sababu uwezo kwenda haja inakuwa ni vigumu. Lakini yeye akipata vitu vya kimiminika kama vile maziwa, akipata na sukari, hapo tayari kabisa unakuwa unaweza kuweza ukaishi naye kwa miaka yoyote ile unaweza kuishi naye. Lakini sio kumtegemea kula ugali wala sijui yale sijui kitu gani kingine kizito kizito, hapana. Yeye ni maziwa tu.
Okay, sawa sawa. Basi tumelisikia hilo na nadhani litafika sehemu husika, lakini pia na sisi kama wa media ya Ommy Kids Online TV basi tutachangia pia kilo 3 za sukari hizo tutawakabidhi.
Ndio. Sawa.
Lakini pia kwenye masuala ya kiafya, bibi labda pengine hasumbui kwenda hospitali ile kuumwa umwa na nini.
Mimi kwanza kwa hilo kabisa ndugu mtangazaji, nashukuru Mungu kutokana na umri jinsi yeye mwenyewe ninavyokaa naye, anazungumza naye, napiga piga naye story. Yeye anachoniambia tu hasa kabisa, mjukuu wangu, mimi hapo unavyoniona ni mgonjwa wa kila siku. Ila mimi ugonjwa wangu uliobaki ni uzee. Hapa usema ugonjwa sijui naumwa homa sijui nini nini nini. Hivyo kwa hapa kwa age yangu mimi ninavyofahamu nimefanya nini? Nimevuka. Ila sasa ni mahitaji ya lishe tu kama hivyo maziwa kama nilivyosema awali, lakini sio masuala ya malazi sijui nini. Kwa hiyo mwili wote ni mgonjwa kutokana na uzee. Uzee ndio unaweza ukabeba, yani ugonjwa wake ni uzee.
Okay. Binafsi nipende kuwapongeza sana kwa namna mlivyomlea huyu bibi mpaka kufikisha miaka 110, tuseme 115. Miaka 115 na bado yuko ana survive, manake kwamba care yake juu yenu nyie ni kubwa sana mpaka muda huu Mlanyagatwa bado yuko vizuri. Mlanyagatwa, hongera sana.
Asante,
Lakini pia uwapongeze sana vijana wako na kulea vizuri.
safi sana.
Okay.
Wameendelea kwa kisomo chao, kimewaendelesha kama ndio weye, kama ndio wao, ni pamoja.
Safi kabisa. Okay, kwa hiyo kipindi hicho manake bibi ili eneo mkalinunua kabisa au ilikuwa tu ni zamani kipindi hicho bado hata maeneo hayakuwa hayauzwi?
Kipindi hichi eneo lilikuwa letu, wazee wakina baba wakina mama walikuwa hapa pote, ilikuwa msitu, mti huo ulikuwa msitu.
Kipindi hicho hata lami bado haijapita. Barabara lami ilikuwa bado haijapita.
Lami hii si imekuja hii hapa, tumekaa tayari. Lami hii ilivyokuja hapa tumekaa tayari, pamejengwa tayari.
Sawa sawa. Kuna rais yote ambao unamkumbuka ambaye alishawahi kuiongoza Tanzania katika kumbukumbu zako za ujana? Kuna marais wote ambao unawakumbuka
Kwa macho ama kwa jina.
kwa kumsikia tu kwa jina kwamba kuna rais fulani?
Nimewakumbuka wote mimi marais alivyokuja, nimekuwa akili yangu kama roja.
Rais wa kwanza unakumbuka alikuwa nani?
Sasa si ndiye limetoka
Sasa hivi huwezi kuwakumbuka.
kutaja hapa hapa siwezi, unanielewa?
Yeah. Ndio.
Kutaja hivyo siwezi, maana inaondoka kama kiuroja uroja, hata unjue, lakini inaondoka kiuroja uroja.
Okay.
Nimekuwa roja mimi.
Sawa Bibi Mlanyagatwa, nimekusikia vizuri sana. Lakini pia ndugu mtazamaji, bado tunaendelea na interview yetu.
Niangalie, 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 nimekwisha.
Mr. Rameki, natamani pia kufahamu baadhi ya mambo kadhaa. Kwa sasa hivi maana yake mama ana ambaye mtoto wake aliyebaki, ulisema kwamba kabaki na mtoto mmoja. Huyu mtoto mmoja yuko wapi?
Huyu mtoto mmoja ni huyo mama ambaye aliwapokeeni hapa wakati mnafika.
Wakati tunafika.
Huyu ndio mziwanda wake.
Okay.
Huyu ndio binti yake Mziwanda.
Okay.
Katika watoto wake huyu ndio binti yake wa mwisho aliyekuwa naye, ndio anaishi naye hapa, ndio anayemfanyia mambo yote hapa, huduma za chakula na nini.
Ndio. Okay.
Huyu ndio anayemkaa naye hapa.
Da, basi asante sana Mr. Roger, Mr. Rameki na Bibi Mlanyagatwa. Sasa naomba tuchukue nafasi hii kidogo twende tukamsalimie mwanae pia umsikie ana lipi la kuzungumza.
Mwanawe
Mlanyagatwa.
Ya bwana, baada ya kuzungumza na Mlanyagatwa, lakini pia anasema yuko tu mwanae mmoja pekee ndo aliyebaki akiwa ni Mziwanda. Just imagine, huyu hapa nakuletea ndio Mziwanda wa Mlanyagatwa. Huyu ndo Mziwanda. Sisi tunamuona bibi, yeye ndo Mziwanda. Bibi, habari za leo?
Salama.
Sasa kule nimetoka kwa bibi nikamuita bibi. Sasa si nikuite bibi, si nikuite mama.
We sasa uniite sijui mama.
Hata sasa unaitwa nani?
Mimi Agata Thomas.
Agata Thomas. Agata Thomas, unakumbuka ulizaliwa mwaka gani?
Mimi mwaka 59.
Mwaka 59.
Tisa.
59 nadhani wakali wa mathematics washajua kwamba ana miaka mingapi, si ndio? 59 mpaka sasa hivi inakuwa ni miaka mingapi hiyo? Ya, kwa hiyo akiwa na miaka 67. Sasa tunatamani kufahamu kwamba katika uzao wenu mlizaliwa ngapi?
Na huyu
Tumezaliwa wanane. Lakini wakati
Mlizaliwa nani? Na wewe ndio Mziwanda.
wewe wa katikati.
anatoka kambi, anakuja Yohana, anakuja Sofia, nakuja mimi.
Okay.
Wanne.
Sawa sawa. Na nikupongeze sana kwa namna unavyoendelea kumlea mama yako.
Asante sana.
Na imani kwamba malezi haya yataendelea na bibi ataendelea kuneemeka mpaka pale Mungu labda pengine atakapo wajalia kwa mambo mengine.
Tunamshukuru Mungu.
Mimi nikushukuru sana. Bwana, tulizungumza na mjukuu Mr. Lameck. Mr. Lameck ni mwanao?
Mwanangu
Okay, kwa hiyo ni mwanao. Okay, safi sana. Hongereni sana bwana kwa kazi nzuri mnaendelea kuifanya ya kumlea bibi yetu. Tunatamani kufahamu bibi wakati huo bibi bado kijana kijana, unakumbuka kwamba alifanikiwa kwenda shule?
bibi kwenda walisoma shule hizi za Ngumbalu hizi.
Yeah.
Ndizo walizosoma.
Okay, na wewe pia mwanae
Na mimi nimesoma nikaacha.
ukaishia darasa la ngapi?
Nikaacha tu darasa tatu.
Ukaishia darasa la tatu. Okay, lakini kwenye ujana ulikuwa unaweza kusoma vizuri? Yaani darasa la tatu lakini ulikuwa unaweza kusoma vizuri mambo yakawa safi.
Naandika jina langu kila kitu.
Mkoloni kipindi hicho. Aisee, hongera sana.
Ndio.
Okay, na wewe una watoto wangapi?
Bwana, mimi watoto zangu ndio hao hapo unaowaona, ndio nawategemea kila kitu.
Okay, ambao kwa wangapi kwa uzao wako?
Huyu
Yaani wewe umezaa watoto wangapi?
mimi sijabahatika, mtoto ni huyo huyo.
Uko mmoja tu. Mtoto pekee kabisa.
Ni huyo Lameki.
Okay. Okay, sawa sawa. Nashukuru sana kwa kumfahamu Mr. Lameck. Lakini na mapokezi yenu mazuri mlionipokea.
Ndio.
Leo sisi tumekuja kwa ajili tu ya mambo ya kijamii Kwanza kusaidia jamii yetu inayotuzunguka hasa maeneo haya ya Chalinze, kuona kwamba kama kuna watu wanapitia wakati mgumu zaidi, basi sisi tuwe daraja la kuweza kufikisha kwa viongozi, lakini pia kwa watu wenye uwezo kuona kwamba namna gani wanaweza wakawasaidia.
Ndio
Inawezekana nisiwe na pesa, lakini nina hii kamera yangu ambayo inaweza ikamulika na kuangaza mahali mbalimbali, ili mradi watu waweze kufahamu kuna moja mbili tatu zinaendelea. Bibi ana umri mrefu sana, pale nikamuuliza na miaka kama 115. Kwa mpaka sasa hivi nyie unavyoona binafsi, kuna changamoto yote ambayo ni kubwa ambayo nasema da, tunatamani serikali ama watu wenye uwezo wanaosikia wanaokusikiliza waweze kukupatia huo msaada?
changamoto ya sasa hivi, huyu mama watoto wake wote wamekufa, nimebaki mimi hapa na Lameki. Sasa kinachotaka watusaidie, watuangalie kwamba watufanyie nini kwa huyu mzee ndio tumuokoe.
Okay. Utamani labda kujengea nyumba?
Nyumba wanijenge mimi?
Yani serikali ikaja kakujengea nyumba.
Naje nijengee.
Asante sana. Lakini naona umeme hapo unapatikana.
Umeme upo,
Umeme upo mashallah. Maji.
maji hamna.
Maji ndio changamoto. Kwa kama itapatikana nyumba basi na maji pia yawepo.
Ndio
Okay.
Hata ikipatikana maji, kwa sababu nyumba zipo za kuishi.
Sasa ndio.
Akipata huduma ya maji, maji ndio yanaweza kuwa msaada zaidi kwake, kutokana au huyu mbovu wa miguu, huyo mama ndio hivyo, mamake naye ndio hivyo.
Okay. Ndio.
Mimi mwenyewe hapa nakuja tu mara moja moja kwa ajili ya kuja kuangalia wazazi wangu. Mimi na familia yangu na maisha yangu naishi huko.
Ndio.
Kama unavyomuona binti yangu huyo na kijana mwingine naye yuko nyumbani. Mimi na watoto wawili, na wa kike na wa kiume.
Okay.
Kwa hiyo anakuja tu kama hivi, nikishinda hapa jioni naondoka. Kwa kama anapata maji kabisa ya permanent yanakuwepo hapa, hata kama labda serikali ingekuja ikaona kwamba labda wazee wenye miji kama hii labda wangetolewa hata zile kodi za bili ya maji, wakapunguziwa angalau wakapunguziwa percent kiasi, ingeweza kuwa ni msaada zaidi, kwa sababu maji ndio uhai.
Ndio.
Atahitaji kufuliwa, atahitaji kufanywa nini, atahitaji kufanywa nini. Na mwanae ndio kama hivi hapa, hana uwezo wa kutafuta tena 100 200.
Okay.
Vijana wake wote wale waliokuwa wako serikalini, bahati mbaya Mungu kawapenda zaidi wakiwa bado wako serikalini.
Okay.
Kwa hiyo hana tena msaada sasa kusema kwamba hivi labda sisi ambao tunaenda tunachipukia sasa ndio tunaenda tunakuwa ngao yake ya kwenda kumtunza.
Sawa, mtu ambaye anatamani yeye kuja kuleta msaada hapa hapa kwa mazingira ambayo mtu wa Chalinze unamuelekeza vipi aweze kukufikia hapa? Balese, mimi nataka kusaidia familia hii, lakini nimesikia hii interview lakini sijui mnapatikana sehemu gani. Unamuelekeza vipi mtu afike hapa?
Hapa kwanza kabisa tulipo simama, huu ni mtaa wa Mkwajuni, shina namba 5 Bwilingu.
Okay.
Mkwajuni shina namba 5. Ukifika hapa maeneo ya Mkwajuni, ukimuulizia hata kama ni mjumbe au kama ukihitaji na mawasiliano, lakini zidi kabisa ukifika kwa mjumbe, kama mimi hapa ni mjumbe msaidizi shina namba 5.
Okay.
Kwa hiyo ukishafika hapo ukiuliza kwamba bwana mimi nahitaji kwa mjumbe Mkwajuni, wajumbe tupo katika mtaa wetu tupo wajumbe watano. Nipo mimi, yupo Chakala, yupo Mama Nodi, yupo Mzee Omari, yupo na mwenzetu anaitwa Mama Asia, tuko watano.
Okay, na mtaa huu hasa bibi maarufu kama kwa jina gani?
Bibi maarufu kabisa huu, ukifika hapa wewe uliza kwa Mlanyagatwa.
Mlanyagato.
Mlanyagatwa.
Okay.
Ukifika mtaa huu yani mtu yoyote au ukiuliza mtu maarufu kabisa yani Chalinze hii kwa Kambi.
Kwa Kambi.
Kambi.
Kambi ni nani?
Kambi ni mtoto wa huyo mama, ndio kijana wake wa kwanza. Ndio kijana wake wa kwanza wa kiume aliyekuwa ndio dokta wa mifugo. Ndio kijana wake wa kwanza kabisa aliyempata ujanani kwake, alitangulia mbele za haki.
Ambaye sasa hivi ashatangulia mbele zake. Okay. Sawa sawa. Basi bwana, niko na bibi hapa ambaye ni mwanae na bibi ambaye tulitoka kumhoji mara ya kwanza. Huyu ni bibi wa pili ambaye tuko naye hapa. Bibi, una lolote la kuambia jamii?
nakuambia jamii, mimi naomba jamii watusaidie. Kwanza mimi naumwa miguu, miguu inauma, dawa ya kunisaidia sijui. Kwa hiyo naomba msaada kwa vyovyote, kila kitu.
Sawa sawa. Haijawahi kutokea imani watu watasema bwana pale kuna wachawi nini nini nini, kwa sababu ya umri na nini wa bibi unavyoenda hivyo, hakunaga vitu kama hivyo ajabu ajabu kama hivyo.
Vipo
Niye mnavichukuliaga vipi?
asia tunavichukulia poa. Anasema mchawi naye ni mchawi, Amenijuana, maana tunavyoenda kuanga tunaenda kuanga wote.
Kwa sababu wachawi wanajuana.
Tunaenda kuanga wote, we Mwanga ndio.
Ndio.
Leo tulikuwa Unguja. Leo tulikuwa Mbeya, na wewe mwenyewe unajua.
Sawa sawa. Hizo ndio imani zetu za Kiswahili watu.
Wanasema local beliefs.
Local beliefs zinakuwa za namna hiyo. Mr. Lameck msomi kweli kweli. Mr. Lameck unaonekana unasoma kidogo mzee.
Mimi bana kidato kidogo kimenichenga, lakini nashukuru mamangu alikuwa ni mwalimu.
Okay.
Mamangu alikuwa ni mwalimu, kwa hiyo tuition nilikuwa nikipata hapa hapa nyumbani.
Na ukaishia level gani?
Mimi bana nimeishia kidato cha pili baada ya kuwa mamangu ni mgonjwa. Alikuwa ni mwalimu Shinyanga Kahama huko.
Okay.
Mamangu mimi nimezaliwa Kahama, Shinyanga huko Usukumani. Nimeishi na mamangu huko. Lakini baada ya mama sasa kuwa mgonjwa, ikabidi sasa mimi nimerudishwa huku. Kipindi hiko ilikuwa 2006.
Okay.
Ndio kipindi hiko mamangu anaugua ugua na kupatwa mauti, na mimi hapo shule sasa nikawa nimekosa tena mtu wa kuweza kuwa mwangalizi, ndio masuala ya shule nikaachana nayo kidato cha pili.
Okay, unatamani kwa mfano kama sasa hivi mtu akitokea anataka kukusomesha utakuwa tayari kwenda darasani tena? Au familia isha
Mimi kwa sasa hapa nina fani kidogo, lakini nikipata tu mtu wa kuniendeleza hiyo fani yangu nikaipatia cheti. Mimi ni cheti tu.
tuseme cheti na mtaji?
Yaani nikipata cheti, sababu kama mimi ni dereva.
Wewe ni dereva wa magari ya aina gani?
Na malori makubwa.
Oh, hongera sana.
Asante. Lakini leseni yangu wakati nazipata zile mara ya kwanza, serikali ilikuwa haijachukulia sana maana wa manini wa vyeti. Mtu ukienda TRA ukilipia masuala yote ukifuatilia wewe unafuata protocol zile za nani za upatikanaji wa leseni, unapata leseni. Mimi leseni yangu nilipatia Shinyanga nguzo 8 pale ndipo nilipoipatia leseni yangu. Lakini sasa kwa bahati mbaya serikali imekuja imeingilia kati, imesema kwamba mpaka wenye leseni ambazo zimepitwa muda zisizokuwa na cheti, kwa hiyo mpaka wakasome tena. Na mimi uwezo wa kwenda kusoma na mafamilia tayari nishajiunga na mafamilia kama hivi inakuwa ni changamoto.
Imekuwa changamoto.
Kwa hiyo kazi nayo nimeacha, nipo tu nyumbani sasa.
Imekuwa changamoto. Bwana, nadhani ndugu mtazamaji umetazama vizuri interview kutoka kwa bibi yetu Mlanyagatwa, lakini pia akiwa na mwanae, lakini pia pamoja na mjukuu. Nadhani kuna namna ya kuona namna ya kumsaidia. Ewe mwenye uwezo wako, sehemu za kutoa sadaka ni kama hizi. Usitake masifa mbele ya kwenye mipira, mbele ya watu walionufaika, kwenye vilabu vya pombe ama kwenye mabaa ukatoa misaada yako. Lakini sehemu kama hizi ni sehemu zenye baraka sana. Yupo Mr. Lameck ambao yeye ni dereva lakini tu hana cheti. Kwa hiyo anakuhitaji sana wewe mdau kuweza kumsaidia. Naweka namba za mawasiliano za Mr. Lameck hapo chini kwa mawasiliano, lakini pia kwa msaada wote. Kama unatamani kumsaidia basi msaidie. Unaweza kutupatia namba zako tutajie?
Mimi kwa mawasiliano napatikana katika namba ya simu 07 75 49 22 88.
Basi namba hiyo kama ulivyosikia itatokea hapo chini ya video yangu kama unavyoiona. Basi hakikisha kwamba unapiga simu, unampatia msaada chochote ulichobarikiwa. Mungu atakusaidia sana. Asante, tulikuwa wote, ni mimi mtangazaji wako Ommy Kids, wananiita hivyo, tukiwa katika maeneo kama haya ya Uswahilini tukifanya interview za kijamii kupushi jamii yetu izidi kwenda mbele. Asante.